Katika kuhamasisha matumizi ya viumbe maji hususan samaki na majongoo bahari, tumemwalika makamu mkuu wa chuo cha Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi aje kuwaeleza na kuhamasisha Watanzania namna gani ambavyo wanaweza wakatumia bidhaa hizi katika mitindo mbalimbali. Mkuu, karibu.
Kwa majina naitwa Melisia Sebastiani Mparazo, ni makamo mkuu wa chuo au wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi, kwa kifupi FETA. Naomba kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau wetu wote kwenye banda letu la FETA ili kuweza kujionea nini kinafanyika. Naomba sasa nijikite kwenye swala zima la chakula na lishe. Pamoja na kwamba samaki anatoa ajira, anatoa dawa, lakini pia ni lishe nzuri katika maisha yetu ya kila siku. Hapa mbele yangu kama mnavyoona nina supu ya samaki aina ya sato. Huyu ni sato ambaye anapatikana katika ukanda wa Ziwa Victoria, lakini ukanda mwingine tunaweza tukamuita pelege au tukamuita ngege. Na pia tuna zao la baharini ambalo ni tunaita jongo bahari au tango bahari. Nafikiri wengi wanaweza wakawa hawamfahamu, lakini naomba niseme tu kwa ufupi kwamba sato tumemzoea kwamba ni chakula cha kila siku katika familia zetu, lakini naomba uhamasishaji mkuu na uelekeza kwenye zao la aina ya tango bahari au jongo bahari. Hili ni zao maalum sana kwa ajili ya lishe. Kama samaki wengine ni chanzo cha protini, lakini pia kama samaki wengine au zao la baharini inasaidia ku regulate mfumo wa moyo, ina maana ni pamoja na magonjwa ya presha. Lakini pia naomba tu niwasihi kwamba, lakini sitaki mkalitumie vibaya, ili zao hili linaimarisha familia. Zao hili ni muhimu sana katika kuimarisha familia. Naomba tusiende kulitumia vibaya, lakini tulitumie katika uendelevu ili familia zetu ziweze kudumu. Kwa hiyo hasa kwa kina baba, naombeni sana mnisikilize, sio kwamba nasema utani, ili linaongeza nguvu za kiume. Naombeni sana tukalitumie vizuri. Sasa baada ya hapo, naomba niwakaribishe wadau wawili watakuja kula na mimi supu hapa. Mimi naanza mimi mwenyewe ili msije mkasema kwamba nasema uongo. Naanza kuonja mwenyewe hii supu. Ni supu nzuri sana.